Ni wakati wa neno la Mungu. Wangapi tuko na Biblia? Yes. Inua Biblia yako juu. Hiyo ni fimbo, hiyo ni hata kama iko kwa simu, inua juu. Kabla tufungue, tuambie Mungu ubariki neno hili kabla tunene na wewe. Haleluya.
Amen.
Na neno hili ni neno la uzima, ni jambo la uzima. Kabla sisi tuonekane katika dunia hii, ilikuwa na itakuwa, ilikuwa hapa kutusaidia kufanya nini? Kutusaidia na kutujulisha yale hatujui. Bwana Yesu asifiwe. Napenda tufungue kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza mlango wa pili. Samueli wa kwanza mlango wa pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa saba. Nitarudia. Samueli wa kwanza mlango wa pili kuanzia mstari wa kwanza hadi wa saba. Tukitoka hapo, mtu mwingine ataniangalilia in the book of Daniel. Daniel mlango wa 11 mstari wa 32. Daniel mstari wa 11 32. Kama tumefika hapo kwa Samueli wa kwanza tuseme amen.
Amen.
Yes. Tusoma kwa uwezo wa Bwana. Naye Hana akaomba akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa nafurahia wokovu wako. Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu. Mstari wa tatu, msizidi kunena kwa kutakabali hivyo majivuno yasiyotoke vinywani mwenu, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa, na matendo hupimwa na yeye kwa uzima. Pinde zao mashujaa zimevunjika, na hao waliojikwaa wamefungiwa nguvu. Walioshiba wamejikodisha ili kupata chakula, na hao waliokuwa na njaa wamepata raha. Naam, huyo aliyekuwa tasa amezaa watoto saba, na yeye aliye na wana wengi amedhoofika. Bwana huru naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huileta juu. Mstari wa mwisho, Bwana hufukarisha mtu, naye hutajirisha, hushusha chini, tena huinua juu. Neno la Bwana. Tuombe Mungu. Baba uliye juu mbinguni, tumekushukuru. Nimekuinua kwa sababu wewe ni mwema. Asante ni kwa ajili ya wewe sisi tuko mahali hapa katika madhabahu haya. Baba, umeniita nikuje ninene nawe.
Ishanena nami niambie watu wako, jina lako libarikiwe. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Sasa tumejitakasa kabla tufanye chochote mbele yako. Kama ni mahali tulienda, tumetenda madhambi, tumeenda baya, Baba ukatusamehe. Wakati tunapotenda kazi yako, tenda nasi na ubariki watu wako sasa. Inuliwe milele na milele. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa nimetoka nchi ya Rwanda. Wakati nilikuwa njiani, nikajiuliza maswali. Haleluya. Hiyo swali, kuna wakati nilikuwa nimekaa bila kufanya kazi ya Mungu, hata nikasema wacha niandike barua niambie Mungu, mimi kazi ya Mungu nimetoka ndani. So, lakini siku moja tu Mungu akaniwezesha, akaniambia enda, bado kazi yako haijafanya nini? Haijaisha, bado inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla nifike hapa, nilikuja nikiona ndoto, nimekaa, nimefika katika mji huu kwa hii mlima, sikuwa najua nitakutana na watu wa Mungu. Haleluya. Mungu akaniambia endelea, nenda kuambie. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ulikuwa umelala chini na unaona ameisha, lakini safari bado. Haleluya.
Amen.
Simama tu uendelee mbele. Mungu akanipa neno inasema, hata kama unaweza kuwa umelala, lakini hapo mbele kuna nguvu za kusimama tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambie mwenzako kuna nguvu za kusimama tena. Kuna nguvu za kufanya nini? Hata unaweza kuwa umelala, unaweza kuwa umesulubishwa, unaweza kuwa umechoka, lakini Mungu amesema amkeni tuende. Haleluya. Simama hapo huko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu za kufanya nini? Hautakosa nguvu. Bora ukuwe na Mungu. Kati ya kitabu cha Danieli 11:32 nasema nini? Nani amepata? Ehe. Haleluya. Napenda na mimi mnisomee. Najua mimi ama francophone ni Mfrench ni hata ni tunaongea lugha nyingine tofauti na nyinyi. Yes, oh, chukua mic. Yes.
Ngoja kidogo.
Daniel 11:32. Yes, mimi napenda wale watu wanashika haraka tunaenda.
He shall seduce with flattery those who are desolate, violate the covenant. But the people who know their God shall stand firm and take action.
Shall stand Amen. Pigie mama makofi. Napenda tena tusome kwa Kiswahili. Wenye hapo na Kiswahili? Yes. Pata? Basi, nione.
Neno la Mungu linasema 32. Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
Rudia.
Wale, lakini, mahali umeanza, lakini, hapo ameanza lakini.
Lakini watu wamchao
Peleka pole pole. Lakini wale
wamjuao Mungu,
wale wamjuao nani? Mungu. Wale wamjuao Mungu.
Neno linasema hivi. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
Wale wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kufanya nini?
Kutenda mambo makuu.
Na kutenda mambo makuu. Mungu akutendee makuu. Haleluya. Kaa, Mungu akubariki sana. Juzi wakati nilikuwa nyumbani, nilienda mahali, alafu unajua hii panya, hii panya ikiwa kwa ndani ya nyumba. Paka, eh? Eh? Yes. Sasa nikakuta panya ilikuwa imekufa, imelala mahali mbele ya nyumba. Sasa nikaenda nikachukua, niliangalia hivi, nikachukua kale kamkia, nikashika hivi. Kushika hivi, hakuna kitu iko inasaidia hapo, si ndio? Mimi nikachukua hii panya au kamkia, nikarusha hivi. Naenda kuangukia huko. Nilijiuliza, kama hii panya ingekuwa bado ni mzima, ningechukua narusha? Haingefanya nini? Na singefanya nini? Singeichukua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ilikuwa imeshakufa, mimi niliweza kufanya nini? Kuchukua na kutupa. Bwana Yesu asifiwe. Hii inatufundisha nini? Tufanye kazi yetu mapema. Ukipata msimamo, just fanya kazi. Haleluya. Ukipata nguvu, tumia wakati huo. Kwa sababu kuna mahali wajapata uwezo kama hii nafasi uko nayo. Mlikuwa mnajua nini? Sisi kwetu makanisa zimefungwa. Unajua hiyo? Muko na uhuru, muko na umoja, muko na hiyo roho ya kusema, "Wacha tuingie kanisa, tufanye nini? Tuombe," tukaomba Mungu atusikie. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiomba anajibu. Haleluya. Jambo hili nilikuwa nimesoma, tuende katika kitabu cha First Samuel. Biblia inasema, huyu Hana alikuwa mtu mwombaji. Na hii kitabu tukisoma inatuonyesha sehemu mbili za muhimu. Sehemu ya kwanza ilikuwa ombi la mtu anaitwa Hana. Bwana Yesu asifiwe. Na sehemu ya pili inasema kuhusu baraka ya Samuel. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sitaongea kuhusu baraka ya Samuel, kwa maana kila mtu anahitaji baraka hapa, lakini nitaongea kuhusu ili ombi la Hana. Bwana Yesu asifiwe. Ombi la Hana inaonekana katika kitabu cha First Samuel chapter 2 from verse 1, hata ukisomea utafika mstari wa 10. First Samuel, huyu Hana alikuwa mtu wa aina gani? Biblia inasema huyu mtu alikuwa Hana mtoto. Ndio kitu ya kwanza. Huyu mtu alikuwa anapenda kuchekelewa sana na wenzake, kwa maana alikuwa amekosa watoto. Hana alikuwa mtu muombaji zaidi. Hana alikuwa mtu alikuwa anapenda kwenda mbele za Mungu, akamulilia Mungu, akapiga magoti, akaomba usiku na mchana. Alikuwa anaomba mtoto, na Biblia inasema aliomba mtoto muda mrefu. Haleluya. Sijui unamlilia Mungu namna gani, lakini ilifika wakati Mungu akafanya nini? Akampa mtoto. Asubuhi ya leo nimekuletea neno inasema kuna nguvu za kufanya nini? Za kusimama tena. Ni kwa sababu kama wewe ulimlilia Mungu hata saa hii akawa hajakupea mtoto, sio kama Mungu amekosa mtoto. Kama uliomba Mungu akupe nyumba mzuri, kabla hujaiona sasa, sio kama Mungu amefanya nini? Amekosa. Kama Mungu ulimuomba gari nzuri, saa hii hajakupea, sio kama ya kwamba Mungu amefanya nini? Amekosa gari. Kama ulimuomba bibi mzuri au bwana mzuri na saa hii hujapata, sio kama Mungu amepata. Kila kitu kiko na wakati wa haleluya. Na wakati ukifika, Mungu atajionyesha. Bwana Yesu asifiwe. Siri moja, waomba Mungu, uwe mtiifu, unyenyekee, na Mungu atajitokelezea. Haleluya. Mungu sio mchoyo. Na sasa neno linaniambia wale wanyenyekevu mbele zake, Mungu amefika wakati wa kujitokelezea na atawabariki. Haleluya.
Amen.
Kama wewe ni mnyenyekevu na kuna ile jambo Mungu alikwambia umefuata vizuri, ukatembea na yeye vizuri, wakati wako imefika. Haleluya.
Amen.
Wakati wako umefanya nini? Sio kusema ati Mungu amekosa kile cha kupokea. Ako na vitu vingi, mali yote hii dunia, fedha na dhahabu ni zake. Haleluya. Katika somo hili niko na jambo tatu la muhimu napenda niongee. Na hiyo mambo haikuwa magumu katika hii ombi la Hana. Bwana Yesu asifiwe. Na hii mambo sio rahisi kwa wanadamu wa sasa. Najua kuna vile Mungu alikuita, lakini umeomba muda mrefu, umefika mahali hata unaona hakuna kitu kinaendelea mbele. Naona hapana, wacha nitoke ndani kaingie kwa mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sio hivyo. Biblia inasema shukuruni Mungu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama ni wakati mzuri, hata kama ni wakati mbaya, unastahili kumtukuza Bwana. Haleluya. Kwa maana akitaka anatenda, hata kwa dakika moja anaweza kubadilisha maisha yako na unasonga mbele. Haleluya. Sasa jambo la kwanza, sema jambo la kwanza.
Jambo la kwanza.
Hana alikuwa na moyo wa shukrani.
Shukrani.
Bwana Yesu asifiwe. Shukrani sio kila mtu. Nikisoma kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili, utaona vile Hana alishukuru Mungu hata akasema hakuna mtakatifu katika dunia hii na nchi kama Mungu wa mbinguni. Haleluya. Hana alikuwa na moyo wa shukrani. Hakuangalia mawazo yake peke yake, hakuangalia yale mapito mabaya alipitia, hakuangalia yale mazuri watu wakamtendea, lakini alimtazama Mungu wa mbinguni, akamtazama na Mungu alikuwa na imani ya kwamba kuna Mungu mbinguni atatenda maajabu. Haleluya.
Amen.
Sijui kama tuko pamoja. Moyo wa shukrani. Haleluya.
Amen.
First, asking something to God before you need to say thank you God for what you have done. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbele ya kila jambo lolote weka Mungu mbele na mipango yako itaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la pili, sema jambo la pili.
Jambo la pili.
The second things. Eh? Huyu Hana katika maombi yake aliamini Mungu ya kwamba ni Mungu anaweza badilisha historia ya kila mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika hiyo kitabu mstari wa 3 mpaka wa 8. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi wanaangalia, wanakutazama, wanaona huyu mtu hakuna mahali ametoka, hakuna mahali ameenda. Amelala chini akaamuka. Ameanza business haitaendelea. Ameanza huduma hakuna mahali ataenda. Hata wanaleta hizo uganga zao, wanafunga. Oh, wafunge lakini sio sisi. Sema sio mimi.
Sio mimi.
Waroge lakini sio mimi. Itawarudia. Waangushe chini lakini utapata nguvu za uhai. Haleluya.
Amen.
Waseme mabaya, wanene mabaya, wakuharibie jina, lakini Mungu ako pamoja na wewe.
Amen.
Oh, tena historia yangu sio ile ile mlikuwa mnajua. Sema kwa sauti.
Sura yangu si ile ambayo mlikuwa najua.
Mimi nimebadilika.
Mimi nimebadilika.
Hata nitabirie wewe. Mimi sio yule yule wa kisasa. Yule mtu wa kale ameshatoka ndani mwangu. Sasa nimepata nguvu mpya katika Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mwimbaji anaimba, ninaye Yesu nimepata nguvu, ninaye Yesu nimepata nguvu, ninaye oh,
Ninaye Yesu nimepata nguvu,
ninaye Yesu nimepata nguvu. Rudia, ninaye Yesu nimepata nguvu, ninaye Yesu nimepata nguvu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa naye unapata nguvu mpya. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hakuna mwenye anaenda mbele za Mungu akuwe na aibike. Eh? Akuwe na aibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile kiko ndani mwako kitakulinda na kitafanya Mungu akupende upendezwe hata na watu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God can change your history. Na wale watu walikuwa wanaona hakuna mahali, hakuna Lengo, objective yako imefinyika, tumeumaliza, wale watu wakakuwa na aibu wenyewe.
Amen.
Oh. Acha nikwambie kitu moja. Haleluya.
Amen.
Katika hii history Mungu anakuja kukubadilishia historia yako hata kimaisha. Akibadilisha historia yako, wewe umefika wakati wako wa kukaa na wakuu.
Amen.
Umefika kiwango ya kutoka chini unaenda juu kwa jina la Yesu.
Amen.
Na nimeanza kutabiri kwa neno. Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako funguka macho.
Funguka macho.
Na ukuwe na masikio usikize Mungu anasema nini na wewe.
Masikio usikie Mungu anasema nini.
Praise Jesus.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na naona Mungu, naona watu hapa Mungu anaenda kuwapa kiwango kingine.
Amen.
Eh? Sio utaendelea kukaa mahali pamoja. Sio wewe utaendelea kukaa katika ndani ya machozi. Unamlilia Mungu siku na mchana. Na wengine wanakusengenya hivyo. Wamesengenya lakini imeisha.
Amen.
Imeisha. Sisi tumeenda kiwango kingine.
Amen.
Sisi tumeenda mbali.
Amen.
Hatutaendelea kukaa mahali hapa.
Amen.
Mungu anabadilisha historia yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata tunaanza kukula vizuri. Anza kuwa kama mfalme.
Amen.
Hautaendelea kuishi maisha hayo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akibadilisha historia, hata huduma inachukuliwa ngambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema mimi nimeenda.
Mimi naenda.
Jitabirie sasa.
Jina la Yesu naenda mbele.
Nimebadilishwa historia.
Nibadilishe historia.
Hii maisha ya kale imeisha.
Maisha ya kale.
Nimepata maisha mengine. Nimeenda kiwango kingine. Mahali nilikuwa nimeanguka, nimepata nguvu. Nimesimama na Yesu. Nimetembea na Yesu. Yesu ni mshindi wangu katika maisha yangu. Say amen. Piga Yesu makofi. Haleluya. Oh. Lakini Mungu akiingia ndani kidogo kwa hiyo maisha, historia inabadilika once. Na hapo hapo sasa tuko na mwimbaji, Mungu atukuzwe sana. Mwimbaji hapo, kuna mtu ametoa wimbo hapa. Yes, asimame tumpigie makofi. Na huyu mtu Mungu atakupeleka mbali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nimetabiri Mungu anakupeleka mbali hata international singers.
Amen.
Haleluya. Huyu mtu Mungu anampeleka mbali. Hata nchi kimataifa, nchi zingine zitaanza kumtazama. Anasema kwa huyu kuna wale wamechagua wengi, lakini kuna wale Mungu amepaka mafuta, akawaambia nyinyi mtatembea na Injili, nyinyi mtaendana na mimi, mtatembea na nyinyi na mtabadilisha watu katika mataifa, katika dunia mzima. Haleluya. Yo. Ninaye Yesu, nimepata nguvu. Ninaye Yesu, nimepata nguvu. Ninaye, oh, nimepata nguvu. Ninaye, ninaye Yesu, oh, ninaye Bwana, ninaye Yesu, nimepata nguvu. Oh, ninaye Yesu, Yesu. Haleluya.
Amen.
Nikiwa na Yesu nimepata nguvu. Na sio nguvu za uzee, ni nguvu za kijana. Haleluya.
Amen.
Wale wanatembea na Yesu wanatembea na nguvu. Kwa Yesu asifiwe. Hata ikiwa mzee wa aina gani, akikaa na Yesu, leo unamwangalia au unaona huyu mzee mzee. Hata wale wamekuita mzee, au waambie ni mimi mzee kijana.
Kijana.
Nguvu za Bwana.
Amina.
Ziko na nguvu ya kusimama. Na utaendelea kukaa mahali huko.
Amen.
Haleluya. Sema mimi nimefunga ng'ambo.
Mimi nimefunga ng'ambo.
Haleluya.
Amen.
Inaendelea.
Hata kama wengine wamesema sisi tutalala, lakini kuna njia ya kuamka na sisi tunaendelea.
Amen.
Safari sasa imeanza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kipata historia mpya, safari imeanza.
Amen.
Anabadilisha maisha.
Katika jina la
Utatembea, utajulikana kwa mataifa, utakuwa mtu wa maana katika society. In the mighty name of Jesus.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Jambo la tatu. Sema jambo la tatu.
Jambo la tatu.
Jambo la tatu.
Jambo la tatu.
Haleluya.
Amen.
Angalia mbele na uamini. Ni ngumu. Kuangalia mbele na kufanya nini?
Kuamini.
Wale wamekurudisha nyuma wamekukosea, lakini hatutarudi nyuma.
Amen.
Sitarudi kuwa vile.
Sitarudi kuwa vile.
Oh, sitarudi kuwa vile.
Sitarudi kuwa vile.
Aha.
Kwa uwezo wake Bwana. Sitarudi kuwa vile.
Kwa uwezo
wake Bwana.
Sitarudi
kuwa vile.
Haki ya Mungu. Yes. Nimeinua mikono yangu.
Amen.
Na mimi nimekutabiri. Ukiamini neno hili, hautarudi kuwa vile vile.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa uwezo wa Bwana tumeandamana.
Amen.
Tunaandamana, tunaenda juu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hatutarudi mahali tulikuwa. Wale wanaturudisha nyuma, se washindwe.
Kwa jina la Yesu.
Shetani ashindwe mfululizo.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Haya wamekurudisha mahali umetoka kwa njia ya dhambi, hapo katika mabonde, hapo katika shambani, hapo wote washindwe katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Angalia mbele.
Amen.
Mtazame Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na uamini. Waamini Mungu, huyu Mungu wa ukweli. Akisimama na wewe, utaona mambo yakibadilika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utaona mambo yakibadilika asubuhi na mchana.
Amen.
Kwa maana Yesu sio mchoyo, sio mdanganyifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Oh, sema tunaenda.
Tunaenda.
Tunaenda mbali.
Tunaenda mbali.
Hawatabaki kuwa wale wale.
Katika jina
Eh, mtumishi. Tunaenda mbali. Hautabaki hapa. Wewe unasonga na utaendelea. Hata wengine wakikurudisha nyuma, usikubali katika jina la Yesu. Na sisi tutashangilia kwa ukweli. Tumesema tukisema, asante Mungu, umetutendea mema. Asante Mungu, umetufikisha mbali. Tutashangilia kwa mikono. Pigia Yesu makofi.
Amina. Amina. Kwa jina la Yesu.
Mama Kusi, utaanza kula kama mfalme.
Amen.
Haleluya. Hautarudi kuwa vile vile kabisa. Na kuna yale mapito mlipitia.
Amen.
Yo. Nafikiria ni ugonjwa. Watoto watasoma, Mungu atawapa akili,
Amen.
atawasaidia.
Amen.
Huduma itaendelea mbele. Tutapaa, tutafika mbali.
Amen.
Kwa maana tuko na mtazamo wa mbele.
Amina.
Na Mungu hatatuachilia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema Mungu, hautaniachilia katika mapito yangu, katika maombi yangu, yale unayajua, unajua pia naomba nipatie Bwana. Haleluya.
Amina.
Biblia inasema Hana aliomba mtoto mmoja.
Moja.
Wangapi?
Moja.
Mmoja. Naye mtoto wakati alipatikana, Biblia inasema alijulikana kimataifa. Hata sasa tukisoma Biblia tunaona yule mtoto, na wale walikuwa wanamsaidia, tunajua watoto wao?
Hapana.
Ui! Sijui kama unafuatilia vizuri, eh? Umenipata? Hao walikuwa wanasengenya, walikuwa wanamchekelea usiku na mchana. Tunajua hao watoto wao?
Hapana.
Hatuwajui. Lakini Samueli anafanya nini?
Anajulikana.
Kuna Samueli hapa? Kuna mtu anaomba kama Hana hapa?
Kunaye.
Eh, ako. Inua mkono kidogo. Na nikwambie jambo. Ulipitia mapito kama hayo? Eh.
Simama. Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni Mungu alikuwa anahitaji watu hawa.
Amen.
Na wakati huu na mimi ninasema, Mungu amesema mapito hayo ukimwamini haitarudia tena.
Amina.
Na Mungu anakuja kufungulia mlango.
Amen.
Na utaona.
Amina.
Yaani ulikuwa unaona ni kama michezo. God is with us.
Amen.
God is in your family. Na katika maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema Hana alikuwa anaomba mtoto mmoja tu. Moja. Lakini Mungu alimpea, hata baadaye akamwongeza wengine wangapi? Watano. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama ni wewe ningesema amen.
Amen.
Kwa maana unaweza omba gari, Mungu anakupa hiyo gari, anakuongezea hata ghorofa, watu wakisimama. Yes, sema ni mimi.
Ni mimi.
Sema ni mimi. Haleluya.
Amen.
Naona maendeleo hapo nyuma iko. Inaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu anaongea, kuna mtu Mungu anaongea na yeye sasa.
Amen.
Saa hii tu.
Amen.
Unaomba gari moja tu, lakini anakupa 10, anakuongezea ghorofa.
Amen.
Unaomba kanisa moja hapa Narok, lakini kesho amekupeleka Rwanda, amekupeleka USA, amekupeleka Europe, amekupeleka huko. Na unajulikana.
Amen.
Najua kuna wale wametutazama kwa runinga. Na ukiamini hiyo, shikilia imani yako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shikilia imani yako. Na ukishashikilia, useme Mungu, mimi niko mbele zako na nimejileta sasa. Yale nilikuwa nimeombea.
Amen.
Tazama na mimi nione.
Amina.
Nibariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.